Back and finding Richarlison!
Looking for his second three. Yes, sir. Schroeder going into his den.
Another right hand lands.
Hujambo na karibu katika Sports Interview. Mimi ni Ibrahim Kemia kupitia Adventure247 TV, lakini unaweza kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Sisi tunatambulika kama Adventure247 TV, lakini usiache kupita katika ukurasa wetu wa YouTube, napo tunatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza kengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata zile jumbe zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. Hii ni Sports Interview na leo tuko na exclusive interview na alikuwa mchezaji wa Yanga Afrika, lakini wale wakongwe zaidi watakuwa wanamfahamu. Niko na Suleiman Messi. Niko naye hapa, tutapiga story nyingi sana, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na timu yake Yanga Afrika ambayo inasafiri kuelekea Nigeria kwenda kukipiga na Rivers United ya Nigeria. Anaonaje mchezo, lakini vile vile anaiona Yanga ikisogea katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya shirikisho barani Afrika. Habari yako?
Kwema, nashukuru Mungu.
Kwema kabisa.
Wasalimini kabisa.
Wakongwe wanakufahamu, lakini hata sisi wenyewe watoto tunasoma zile historia, tunasikiliza kila siku kwamba watu hawa walipita wakafanya makubwa sana Yanga Afrika. Kipindi ambacho mlikuwa mnacheza nyinyi na kipindi cha sasa hivi hapa, lipo unaona ni soka ambalo lilikuwa la ushindani zaidi, yani ukiingia kiwanjani unaona kabisa ilikuwa soka la ushindani kabisa.
Kwanza ni lazima tukiri tu kwamba mpira pia una nyakati. Mpira una nyakati zake na mifumo pia ina nyakati zake. Kimsingi wakati sisi tulipokuwa tunacheza tulikuwa na wakati wetu. Na mfumo wa kisoka wakati wetu ulikuwa unachezwa kwa wakati wake. Sasa hivi soka limegeuzwa zaidi, limekuwa kitaalamu zaidi. Leo ukitazama sisi ambao tulifanya mazoezi wakati wa nyuma, hatukuwa na vitendea kazi vya kimazoezi. Vitendea kazi ilikuwa miili yetu wenyewe. Vitendea kazi vilikuwa ni vitu vingine ambavyo ni vigumu zaidi kuliko miili yetu. Maana tulikuwa tunatumia mpaka mawe kubeba ndio tuweze kujua kwamba mikono yako itakuwa ina nguvu kiasi gani. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia kuwabeba wenzetu, tunabebana kuweza kujua namna gani tunakimbia bichi. Lakini sasa hivi soka limeingia kwenye mfumo tofauti kidogo. Soka sasa hivi watu wanafanya mazoezi, wameweka blanketi kidogo chini, wanakaa chini kwenye majani. Yaani hawatakiwi kugusa hata majani. Lakini sisi majani yalikuwa ni sehemu yetu. Kwa hiyo miili yetu ilikuwa ni migumu zaidi, miili yetu ilikuwa ina nguvu zaidi kwa sababu ya hali tuliyokuwa nayo nyakati zile. Lakini pili, soka ambayo tulikuwa tumecheza sio wakati ule, ilikuwa ni soka gumu zaidi kuliko la sasa. Sasa hivi mimi nikiangalia hata mechi ambazo zinachezwa duniani kote, unaweza kukuta kabisa kwenye mechi ya dakika 90 inaweza kuwa labda wachezaji wanacheza dakika 70 au 80. Zile dakika 10 nyingi ni za kutembea uwanjani. Sisi hatukuwa nazo kwa sababu sasa hivi mpira unaona unachezwa sana nyuma, unapigwa pasi, zinapigwa pasi na kwenda kwa mtu mwingine huku nyuma wanapigana pasi, mchezaji anatembea. Enzi zetu sisi utembeaji ulikuwa haupo. Sisi tulikuwa tunacheza mpira wa kasi, tulikuwa tunacheza mpira kwa sababu pasi zilikuwa zinatakiwa kuchezwa sehemu mbili. Mipira itoke nyuma iletwe mbele. Kwa hiyo timu ya moja huku ikiamua mpira utoke huku tuliko uende kule, basi kule mnapambana na mastriker wa timu pinzani. Na wale nao pia wakipelekewa nao wanapambana na mastriker wa timu pinzani. Kwa hiyo ilikuwa mpira hata ukienda pale uwanja wa Uhuru zamani ambao sasa hivi shamba la bibi pale, ilikuwa mpira ukichezwa pale zamani utasikia makelele mpaka Mbagala walikuwa wanasikia ya kila dakika kwamba timu inashambuliwa, yani huku inashambuliwa kule inashambuliwa. Yale makelele tu yalikuwa yanamfanya mtu anapata hamu ya kuja uwanjani. Lakini siku hizi mpira dakika 5 nzima unachezwa nyuma, haujafika kwenye goli la wapinzani. Na kule nako anaweza kuwa akiupata, ukienda shambulizi moja, ukirudi unachezwa sana katikati, na kwa hiyo ndio hali iliyokuwepo. Kwa hiyo sipendi sana kulinganisha nyakati zile na sasa. Sasa kuna soka la kisasa, wanacheza kwa nyakati zao. Na sisi soka letu tulicheza kwa nyakati zetu kwenye kiwango kile ambacho tulikuwa tumecheza.
Kuelekea katika mchezo wa Rivers United, Yanga imepiga hatua kuelekea katika hatua ya robo finali ambayo kwao ilikuwa ni mafanikio vile vile. Lakini wanaona kabisa kwamba hatua ya nusu finali inafikika. Ukiwa shabiki wa Yanga Afrika, lakini ukiwa mchezaji wa zamani wa Yanga Afrika, unaiona hii Yanga ikivuka katika hatua inayofuata kwa mchezo wa ugenini wa kwanza, wa pili utapigwa Benjamin Mkapa?
Mi nimecheza Yanga na pia nimeona matukio mengi kutoka huko nyuma kwenye timu zetu kwenye mashindano ya kimataifa. Katika nyakati zetu tulizokuwepo sisi, malengo yetu hayakuwa makubwa sana kwa sababu kutokana na huduma ambazo tulikuwa tunazipata kwenye nyakati zile. Lakini kwa sasa hivi Yanga hii ninayoiona sasa, Yanga ina uwezo mkubwa sana wa kufika fainali ya michuano, na kama Yanga wakiwa makini zaidi, wana uwezo mkubwa sana wa kuchukua hili kombe, kwa sababu Yanga ni timu ambayo imekamilika. Achana na mechi ambayo walikuwa wameicheza juzi kucheza na Simba, lakini bado Yanga ina ubora wake, bado Yanga ina nafasi yake, kwa sababu ubora wa ndani hauwezi kuulinganisha na ubora wa kucheza na timu za nje, kwa sababu ile passion inabadilika.
Inakuja kwenye mfumo ule wa kucheza automatically tu, inakuja ndani ya mioyo ya wachezaji kwamba sasa tunacheza michuano ya kimataifa. Ndio maana kuna watu fulani sasa hivi wanajaribu kubeza kwamba kuna timu ambayo kwao inakaribia kushuka daraja, lakini kwenye michuano ya kimataifa imeshafika kwenye ngazi ya robo finali. Kwa hiyo tusilinganishe michuano ya ndani na michuano ya nje. Michuano ya nje inachezwa kwenye motivation kubwa, inachezwa na wachezaji kutengeneza impact ya kutaka kuonekana nje na timu zingine. Kwa hiyo lazima timu iperform vizuri na wachezaji wa perform vizuri. Kwa hiyo mimi naiona hii ni fursa kubwa ambayo Yanga wasijaribu kuikatia hata kidogo tamaa. Wachezaji, benchi la ufundi, viongozi, nchi ijue kwamba huu ndio wakati, kwa sababu itakapotoa nafasi hii ubingwa Yanga, ni Tanzania inapata heshima, sio Yanga tu. Nchi za wenzetu zinapata heshima kwa sababu timu zao zinafanya vizuri kwenye mashindano mbalimbali. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kwamba kipindi hiki nawaomba sana Yanga waende wakacheze mechi ya Raiva kwa tahadhari kubwa, wajue ni mifumo gani itakayowezesha wasifungwe goli, walimu wanajua, waweze kujua kabisa namna gani wachezaji watajitolea kwenye kujilinda. Maanake kuna muda mnaweza mkapata mafunzo ya mwalimu, lakini ndani ya uwanja wachezaji mnaweza mkawa pia mna mafunzo yenu, kwa sababu morali yako haitolewi na mwalimu, morali inatokana na wewe. Mwalimu tu ameshakwambia kufunga, mwalimu ameshamaliza kuwapeni njia rahisi, anasema tu pigeni cross na nini. Sasa kichwa kile cha kupiga, basi wewe ukiwekee akili zaidi kwamba nikipiga hapa nitafunga, kuliko ukipiga ukawa umekosa. Au mwalimu, hakuna mwalimu anayesema anayekufundisha piga shuti kutoka mita 40, hayuko dunia nzima, hayuko mwalimu anakuambia ukifika mita 40 piga shuti, hayupo. Lakini wewe mwenyewe mchezaji unaweza ukapiga shuti mita 40 na ukafunga. Hizo ni jitihada zako za kwako binafsi. Kwa hiyo wachezaji nao wanapaswa kuicheza hizi mechi kwa jitihada zao, impact zao, kujua hii ndio nafasi yao pekee, na hii nafasi itawauza wao kwa kuchukua ubingwa. Timu inayochukua ubingwa wachezaji wanaonekana zaidi kidunia kuliko timu ambayo inaishia robo finali.
Swali ambalo wengi walitamani kulisikia ni kuhusiana na hii mechi ya Simba dhidi ya Wydad Casablanca. Mechi ya kwanza ya watu kutoka huko huko kwa maana ya Raja Casablanca, wapinzani wakubwa wa Wydad, walikuja kwa Mkapa wakapata ushindi wa bao 3-0. Wydad anakuja kucheza na Simba katika hatua ya robo finali, anaanzia kwa Mkapa. Unaiona Simba watani wako wakisogea mbele ya hatua ya nusu finali dhidi ya Wydad Casablanca?
Hatuna sababu ya kuibeza Simba. Hatuna sababu ya kuibeza Simba kwa kuangalia Simba walifungwa. Hiyo ni sehemu mojawapo. Katika miaka minne hii ya nyuma Simba amefanya vizuri kwenye mechi za nyumbani, na ile kauli mbiu ya kwa Mkapa hatoki mtu, ile ni kauli mbiu ambayo ilifanya kazi na itaendelea kufanya kazi, na kauli hiyo mbiu haiwezi kudumu muda wote. Sio kwamba kwa Mkapa hatoki ndio hamwezi kufungwa tena, hapana. Ndio imetokea kwa ile timu iliyokuja ikaweza kuwafunga Simba. Lakini Simba nao pia wanajiuliza, Simba ni timu na yenyewe ni kubwa, na wenyewe wanajua uzoefu wa mashindano haya. Kwa hiyo nina imani kabisa nao viongozi, wachezaji na wenyewe wanajipanga kwamba lile lisitokee na wasiwauzi tena wapenzi wao. Kwa hiyo nina imani kubwa kabisa kwamba Simba mechi hii wanaichukulia kwa uzito mkubwa na wanataka wanaifanyia mazoezi mazito kuhakikisha kwamba wanatoka na ushindi. Na mimi nina imani kubwa sana kwamba Simba pia watashinda mechi hii hapa nyumbani. Hiyo imani ninayo, na hasa baadaye wamepata nguvu zaidi baada pia kuwafunga watani wao wenzao wa jadi Yanga. Kwa hiyo ile ni sehemu ya motivation ambayo na wenyewe pia imewapa kuona kwamba wanakwenda kushinda kwenye mechi hii. Na mimi nina imani, kwa nini Simba tena isishinde kwenye uwanja huu? Ile ilikuwa ni bahati mbaya, ni sehemu tu ya mchezo, lakini nina imani kubwa kwamba Simba itashinda mechi hii kwa idadi nzuri tu, kwa sababu Simba ni timu bora pia kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na Afrika pia kwa sasa hivi.
Na kumalizia, unatoa ushauri gani kwa Simba, kwa Yanga Afrika katika michezo hii ya kwanza kabla ya kurejea katika raundi ya pili kwa maana ya mechi za pili?
Au watuheshimishe Watanzania. Watanzania watuheshimishe chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia. Anafanya jitihada, na nafikiri wao wenyewe wanakumbuka mafungu ya mama bado yapo.
Goli la mama.
Magoli yale ya mama yale bado yapo. Mama anachotaka ni kuona nyavu zinatikisika, atoe mahela yake. Na mama pia sio mchoyo. Inawezekana tunafungwa mfano kama goli 2-1, mama maskini Mungu anatoa ile goli moja. Sasa tusimfanye mama kwa nini atoe goli moja kinyonge. Mama atoe pesa zake akiwa na furaha. Kwa hiyo naomba Watanzania tuseme wachezaji wa Simba na Yanga wajue wazi kabisa kwamba Watanzania wako nyuma yao, nchi iko nyuma yao, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko nyuma yao. Tunachohitaji ni ushindi. Wale watakao kuwepo Nigeria wahakikishe wanashinda, na hao watakao kuwepo nyumbani wahakikishe wanashinda. Ndio furaha yetu sisi.
Bana, tuko na wakongwe tu bado hapa waliopita katika mpira wetu, waliopita katika timu ya Yanga Afrika tuko nao hapa, na sasa hivi niko na Jumanne Shango ambaye alikuwa ni midfielder, wenyewe wanaita sasa hivi wanaita kiungo bamia ya mtu ambaye anasambaza sambaza upendo. Heshima yako.
Heshima yangu, asante sana kwa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Umecheza mpira Yanga Afrika kwa kipindi kirefu na umecheza kipindi cha nyuma hiko.
Yanga Afrika inaenda katika hatua ya robo finali na inakutana dhidi ya Rivers United ya Nigeria na mchezo utaanzia Nigeria. Kumbuka hawa Nigeria wa Rivers walitoa Yanga katika hatua za mwanzoni kabisa msimu ulioisha, na sasa hivi wanaenda kukutana nayo, na slogan ya Yanga anasema kwamba wanaenda kulipa kisasi, kisasi ni haki. Unaiona Yanga hii ambayo uliicheza wewe hii hapa ya sasa hivi ikienda kutoboa dhidi ya Rivers United na kuiheshimisha Yanga hatimaye kufika katika hatua ya nusu finali?
Uwezekano huo nauona kwa sababu Yanga ya sasa hivi imebadilika mno. Yanga sasa hivi wako vizuri na bahati nzuri tumecheza mechi ngumu tu juzi hapa, japo tumefungwa, lakini timu ilionyesha uwezo mzuri tu wa kutengeneza nafasi. Bahati mbaya kuna baadhi ya nafasi tumezikosa na right kama tungezifunga tungekuwa katika matokeo tofauti. Kwa hiyo uwezekano kuwafunga Rivers nao, kwa sababu tumeshaona tukicheza nao katika mechi ya awali. Tuliona wakicheza si wagumu sana wa hivyo. Ni timu ambayo inafungika na Yanga nikiwaangalia jinsi wanavyocheza kwa utulivu, wanatengeneza nafasi, wanakaba, wanakimbia, uwezekano kuwafunga Rivers upo na hakuna shaka yoyote.
Kipindi kile ambapo mnacheza mlikuwa mna zile motisha au hamasa kabla ya mchezo. Kipindi hiki naona kama imeongezeka zaidi. Mlikuwa mnapitia hali gani mnapoenda kucheza mechi za kimataifa sasa, au mnaenda kukutana na mechi kubwa zaidi ambayo kwenu nyinyi inaweza kuwa na pressure zaidi? Viongozi walikuwa wakija katika kambi, walikuwa wanawaambia maneno gani? Na hayo maneno sasa unaweza kuwaambia wachezaji wa Yanga sasa hivi ambao wanatutazama au mashabiki wa Yanga sasa hivi ambao wanatutazama, ni hali mlikuwa mnatulizwa vipi ili kwenda katika mechi na hatimaye kupata matokeo mazuri?
Bahati nzuri hamasa mama ameiongezea sana. Rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ameiongeza hamasa. Tena bahati nzuri na motisha anazitoa kama mkishinda mechi kuna kiasi cha pesa kinatoka na kweli watu wanakiona kikitoka. Kwa ni juu tu ya wachezaji kuongeza ari, umakini, mafunzo ya mwalimu, mbinu za kutumia, mwalimu ameshawapa, ni wao kuongeza hamasa ili kuweza kupata ushindi katika mechi hii.
Watani wako Simba Sports Club ambao wametoka kukufunga weekend iliyoisha, wanaenda kucheza dhidi ya Wydad Casablanca, moja ya timu ngumu sana, na vile vile nimezungumza hapa na Suleiman Messi, anasema kwamba ana imani Simba itapata matokeo dhidi ya Wydad Casablanca hapa nyumbani, kwa maana ya kwa Mkapa atoke mtu. Kwako hiyo unaionaje?
Kwa mpira ulivyo sasa hivi na aina ya walimu ambao tunao sasa hivi, Simba wanaweza kushinda mechi wakijipanga vizuri, wakapata mafunzo ya walimu wao, wanaweza kufunga. Bahati nzuri mpira sasa hivi hakuna mpira kusema kucheza kwako ndio ushinde, au kwa sababu anaanza nyumbani ugenini kule ni kugumu kushinda. Hapana, mpira sasa hivi hauna hiyo. Kwanza Simba kashinda hapa, pia kashinda na kule na kupata nafasi ya kwenda nusu finali.
La kumalizia sasa, tumaliza na neno la kumalizia kwa timu zote mbili katika michezo hii ya kwanza, Simba dhidi ya Wydad, Yanga dhidi ya Rivers United. Neno la kuwaambia linaweza likawa ni muhimu kwao, au linaweza likawa ni la kujaza nguvu kubwa zaidi kwao ili kuweza kupata matokeo.
Kwanza kwa ari ambayo mama anaionyesha kwenye timu zetu. Mama yuko na timu zote, yuko kwenye Simba, yuko kwenye Yanga. Mama anataka kuona matokeo mazuri, na mkuu wa nchi inapotokea yuko mstari wa mbele katika kuhamasisha, basi ni juu ya wachezaji kuona hilo, tusimwangushe mama, wakaitia vichwani mwao hilo ili waweze kujipanga vizuri ili kushinda hiyo mechi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Lazovic back and finding Richarlison!
Looking for his second three. Yes, sir. Schroeder going into his den.
Another right hand land.